Is the key
Ya ushindi katika maisha.
of victory in life.
Niseme kwa lugha nyingine, la délivrance est la clé d'une vie de victoire.
Niseme kwa Kifaransa,
Haleluya. Sifa kwa Yesu.
praise God.
Tusome kitabu cha Joshua
The book of Joshua, chapter 14,
sura yake ya 14 na mstari wake wa 6.
from verse 6
Tunaenda hadi 14 lakini hatutafika.
until 14, but we won't get there.
Joshua 14
Joshua chapter 14, verse 6.
mstari wa 6.
Biblia inasema hivi, Yoshua 14, tunaanza kwa aya yake ya 6.
Ndiyo.
Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgal na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari za wewe tulipokuwa katika Kadesh Barnea.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
Ndiyo.
Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliinyeyusha mioyo ya watu, ila waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu.
Ndiyo. Amen. Amen. Aha. Amen. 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 Asante mchungaji.
Amen.
Andiko ni ndefu. Maandiko ile iko ndefu.
The scriptures are so long,
Lakini acha niifasirie kwa ufupi.
but let me paraphrase it.
Sema Caleb.
Say Caleb.
Sema tena Caleb.
Say Caleb.
Uliza jirani, haiko njo Caleb wa mwenu?
Amen.
Caleb.
Caleb.
Caleb ni mtu alitembea na Yoshua.
Caleb walked together with Joshua.
Alitembea na Musa.
Caleb walked with Moses.
Na wakati Mungu alituma watu
And when God sent people
mwende peleleza Yeriko,
to go and spy on Jericho
mtujulishe Yeriko iko namna gani,
and come and inform us how Jericho is,
hali ya mji iko je, kuko njaa wala chakula,
how is the state of the city, is there hunger or food there,
watu wa pale ni watu wa aina gani?
the type of people that live there are of what type?
Kwa nini watu wengi hawafunguliwe katika vifungo?
Why is it that many people are not relieved from prison?
Kwa sababu kabla waanze maombi ya deliverance,
Because before they start the prayers for deliverance,
hajataka kujua nguvu ya adui,
they want to know the power of the enemy.
hajafanya upelelezi kujua njama za adui,
He has not yet done some spying to know the schemes of the devil,
kujua strategy za adui.
to know the strategies of the enemy.
Acha niwaambie, hatuna silaha moja katika deliverance.
Let me tell you, there is no one weapon on deliverance issue.
Waefeso 6:10 inasema,
Ephesians 6:10 says, For therefore, my brother,
kwa hiyo ndugu zangu, vaeni silaha zote za Mungu.
put on the full armor of the Lord, all the full weapon.
Silaha zote. Ni kusema sio moja, sio mbili.
That means it's not only one, not only two.
Wakati unapambana kwa silaha hii
When you are fighting using one weapon of prayer, if it doesn't give you some
ya maombi, haipane majibu. Pambana kwa silaha ya utakaso.
then start fighting using sanctification.
Utakaso isipoleta jibu,
When sanctification does not bring results,
pambana kwa silaha ya unyenyekevu.
fight using the weapon of humility.
Wakati ingine adui anaweza kukushambulia kwa maneno,
Sometimes the devil can fight you with words,
lakini wewe hauna maneno ya nguvu ya kumjibu.
but you don't have the powerful words to answer.
Kukaa kimya nayo ni moja kati ya silaha za deliverance.
Being silent is also a weapon for deliverance.
Wakati unakaa kimya, unasumbua akili zake,
When you are silent, you bring tragedy on his mind.
kwa sababu amekutukana ili ujibie, ajue siri ya moyo.
Because he has insulted you for you to To do the same, to know the secrets of your heart.
Lakini unampiga kwa silaha ya ukimya.
But you are fighting him with the power of silence.
Shetani na adui yako wote wanajua maandiko.
The devil and your enemies, all of them know the scriptures.
Ukimpiga kwa silaha ya maandiko,
If you fight him with the word, power of the word,
akikupiga naye kwa maandiko, piga kwa sadaka.
if he fights you with the word, you fight him with the offering.
Ukimpiga kwa sadaka, ukiona hajawezewa,
If you fight with the offering, if you see you are not going through,
piga kwa maombi ya kifungo.
fight him with the prayers of fasting and praying.
Hiyo ni moja ya sehemu katika silaha za vita, moja sehemu.
Those are just one but means of fighting.
Musa akasema, hata kama Mungu ametupatia Yeriko,
Moses said, even if God has given us Jericho,
tunatakiwa kutumia akili ili tukamate Yeriko.
we are supposed to use our wisdom to get Jericho.
Usitake Mungu afanye kenye wewe ungefanya.
Don't allow God to do what you are able to do.
Sio Mungu alimwambia uende upeleleze Yeriko.
It is not God who told them to go and spy.
Ni yeye aliambia Mungu,
It is him who told God, I'm sending their spies to take them there.
mimi natuma wapelelezi wasindikize. Hawezi fanikiwa kutoka mvita
If you cannot be successful in fighting and you are fearful.
na una roho ya oga. Amen. Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Nampenda Yesu. Unampenda, sema amina. Sema amina zaidi ya jirani yako.
Say amen than your neighbor.
Na walienda wapelelezi.
And they went to spy.
Kati ya wale kulikuwa watu wawili tu ambao tunahusika nao,
And among the spies, we have only two whom we want to base on: Joshua and Caleb.
Joshua na Kalebu. Lakini walienda 12.
Yet there were 12 of them.
Mungu hana haja ya wingi ya watu.
God is not interested in big numbers.
Mungu iko na haja na mtu.
God is having interest with only one person.
New Destiny hatuna haja na watu.
New Destiny does not need many people.
Tuko na haja na mtu.
We are interested with only one person.
Ili maisha yako ibadilike, hauna haja ya watu.
For your life to change, you don't need many people.
Uko na lazima na mtu.
You need only one person.
Nitakuombea mtu leo.
I'll pray for you to get a person.
Niko nasema nitakuombea mtu.
I pray for you to get a person.
Ule mtu akue kwa barabara yako.
I want to pray for a person for you.
Pia inatakiwa kuwe na macho ya kutambua ule mtu.
Also, you need the eyes to distinguish this person.
Waliporudi walikuja na habari.
When they came back, they came with information.
Habari mbaya.
Bad news.
Habari mbaya itatoka kwa vinywa vya watu wabaya.
Bad news will come forth from bad mouths.
Habari nzuri itatoka kwa kinywa cha watu wazuri.
Good news comes forth from people, good people.
Sikia, wakasema watu kule ni wajitu, ni watu wakubwa,
Hear this. They said people there are giants.
matunda yao ni makubwa,
Their fruits are big.
wanakulaka sana.
They eat so too much.
Sisi ni vidudu, hatuwezi pigana na wao.
We look like grasshoppers. We cannot fight with them.
Hauwezi shinda vita na ulishaogopa.
You cannot get victory if you have fear for them.
Sema Bwana Yesu, ondoa woga ndani yangu ili nitetee maisha yangu
Lord Jesus, remove fear from me so that I may stand for my life.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Watu wengi wamefanya makosa kwa ajili ya woga.
Many people have made mistakes because of fear.
Acha niongezeke.
Let me add something.
Lakini Yoshua akasema na Kalebu akasema, kama tulivuka bahari ya Shamu,
But Joshua said, and Caleb said, if we cross the Red Sea,
kama tulikula mana katika jangwa,
if we ate manna in the desert,
kama wazaliwa wa kwanza wa Farao walikufa,
if the firstborn of Pharaoh died, even those ones we are going to fight them.
na wale tutawapiga. Kama wewe Mungu hajatenda kwako,
What that the Lord is going to do to you,
uangalie kenye alitenda kwa Askofu Mika, mshukuru Mungu.
look for him what he does for others and then thank him.
Kama Mungu hajakutendea, umtukuze kwa ile alitendea ndugu yako,
If God is going to do for you, praise him for what he did to your brother.
kisha useme aliyemtendea ule
Then you say, whatever he did to the other one, even me do to me.
na mimi atanitendea. Asema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema Kalebu akasema tutawapiga.
The scripture said that Caleb said, we are going to beat them.
Yoshua akasema tutawapiga.
Joshua said, we are going to beat them up.
Maandiko inasema kwa maneno ya hao watu wawili
The scripture speaks on the only two words of the people, and they were encouraged.
wakatiwa moyo. Utiwe moyo kwa neno la leo
May you be encouraged by the word of grace that your suffering
kwamba mateso yako haipunguze nguvu za Mungu.
is not going to reduce the power of God.
Mungu atatenda.
God will do it.
Mimi napenda andiko ya Luka 1:37.
I like the scripture of Luke 1:37.
Acha niseme kwa
Imana ivuga maze ngo rihere.
That everything is possible with God.
Amina.
Amen.
Mungu akisema anatimizaka.
When God said, He performs.
Hakuna neno Mungu alitamka
When there's no word that God speaks that will go that has not accomplishment.
litapita bila kutimia, hata siku zichelewe na watu wote waongee vibaya.
Even when the days goes by, many people speak badly.
Niba Imana yarabivuze izabisohoza.
What the Lord has said will come to pass.
Kama haiko watu walisema,
Even if people have spoken,
kama haiko muyomba wako alisema, ikiwa ni Mungu alisema, kila kenye alisema kwako ukiamini kitatokea.
even if people have said, if it is God that spoken, whatever He said in your life, if you believe it will come to pass.
Hata siku zipite, atabakia Mungu milele.
Even if days goes by, He will remain to be God forever. Hallelujah.
Hata ukwe katika kukosa renti,
Even if you don't have the house rent, if you don't have enough fare for transport, even if you eat the dagas, let me remind you,
hata ukose fare, hata ukule omena siku zote, acha nikukumbushe, utumwa ya Wamisri kufanya Waisraeli vibaya
slavery of the Egyptian made the Israelites badly.
haikubadilisha mpango ya Mungu kwa Waisraeli
That forsaking did not change the plan of God for the Israelites to go to eat manna and honey.
kwenda kula mana na asali. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ameleta habari nzuri,
When he has brought the good news, the Bible says, Moses said, Caleb, I'm giving you Hebron.
maandiko inasema Musa akamwambia Kalebu, mimi nakupa Hebroni. Hivi tu umenitia moyo,
You have just encouraged me.
mimi nakupa Hebroni.
I'm giving you Hebron.
Mungu akupe Hebroni yako.
May the Lord give you your
Wewe ni Kalebu, pokea Hebroni.
The Lord give you your Hebron.
Wewe ni Kalebu, pokea ndoa. Wewe ni Kalebu, pokea uponyaji.
God give you Hebron.
Wewe ni Kalebu, pokea chuo.
Receive your healing.
Wewe ni Kalebu, pokea visa.
Receive the cure.
Wewe ni Kalebu, kwenda nje.
Receive the visa.
Wewe ni Kalebu.
Receive doctor. You are Caleb.
Musa anakubariki leo.
Moses is blessing you today.
Nikiwa Musa mbele yako na kubariki.
This is your sign I bless you.
Akamwambia mimi nakupa Hebroni.
He told him, I'm giving you Hebron.
Acha nikwambie, Musa alipopatia Kalebu Hebroni,
Let me tell you, Moses, when he gave Hebron to Caleb,
hakutaka kujua banani biko Hebroni.
he did not know what is happening at Hebron.
Alijua tu nilishapatia Kalebu Hebroni.
What he knew is that I've given Hebron to Moses, to Caleb.
Kalebu kwenda Hebroni haviangaje Musa.
When how the Caleb is going to Hebron is not Moses' issue.
Vinaangalia Kalebu.
They are upon Caleb.
Mungu ashakupatia nini?
God has given you.
Mbona ungali na woga kuikamata?
Why don't you want to possess them?
Sifa kwa Yesu.
Hallelujah.
Musa akakufa, lakini neno ikabakia.
Moses died, but the word remained.
Miaka ikaenda, wakakamata Yeriko.
Years went by. They took Jericho.
Yoshua akagawa nchi,
Joshua split the land,
akapatia kabila ya Rubeni,
and he gave some to Reuben, some to the Levi,
akapatia kabila ya Lawi, akapatia kabila ya Manase, akagawula nchi yote.
some to the Manasseh. He distributed the whole land.
Kalebu iko anaangalia.
While Caleb was just watching, years went by,
Miaka ikaenda, Kalebu akafikisha miaka 85,
and Caleb reached the year age of 85,
akakumbuka, mbona walinipaka Hebroni?
and he remembered, why was I given Hebron?
Miaka inakuwa ingine 45.
Now years have gone by 45.
Uliza ndugu yako, nini wanatawala ambao ni ya kwako?
What is it that is supposed to be yours?
Kuna vitu vyako vinatawaliwa japo ni vyako.
There are things which are supposed to be possessed, but they are somewhere.
Ni kwa sababu umesinzia.
Because you are sleeping.
Hakuna matakuonea huruma.
Nobody is going to have sympathy for you.
Hata unabaki unalia, hakuna atakaye kuhurumia.
Even if you cry, nobody is going to have sympathy for you.
Hii sio ulimwengu ya kulia.
This is not the world for crying.
Ni ulimwengu ya kupigana.
It is a world of fighting.
Geukia jirani mwambie, rudi kwa vita.
Go back to war.
Wacha kupumzika.
Stop relaxing.
Rudi kwa vita.
Go back to war.
Kuna watu wako wanapumzika wakati wangepigana.
There are people who are relaxing when they're supposed to be fighting.
Kuna watu wanachoka.
There are people who are getting tired.
I say, ni leo nilianza kaomba, mbona havibadiliki?
I'm telling you. When I started praying, why are things not happening?
Mimi nachoka, mimi nakaa.
I'm now tired. I'm now going to relax.
Sorry, hauko vizuri.
No. Pole sana, that's not the right way.
Nakumbuka Lazaro alikuwa na upako, upako mwingi, lakini alikuwa na relax.
I remember Lazarus. He had anointing, a lot of anointing, but he relaxed.
Akaota vidonda.
And he started having some sores.
Akakula uchafu na imbwa.
And he started eating with the dog.
Upako iko, lakini iko usingizi.
He has the anointing, but he's sleeping and he died.
Akakufa, akaenda kwa kifua cha Ibrahimu.
And he went to sit at the Abraham's bosom.
Upako bila deliverance
Anointing without deliverance
ni kuchokeshana kudunia
is just making people to be tired.
na kuchokeshana mbinguni.
And to make people to be tired to go to heaven.
Yesu anasema naenda kuandalia makao,
Jesus said, I'm going to prepare you a dwelling place.
lakini anaenda kala mkifua ya mzee wa watu Ibrahimu.
But when Lazarus went to sit at Abraham's bosom,
Ibrahimu alichoka na mavita za dunia,
Abraham was tired with the worldly wars.
alichoka na utasa,
He was tired with barrenness.
alichoka na vita kati ya Hagari na Sara,
He was tired with war between Hagar and Sarah.
alichoka na magomvi ya Loti na wachungaji.
He was tired with strife between Lot's servant and his servant.
Kuliko apumzike mbinguni,
Instead of resting in heaven,
anaenda chokeshwa na mtu mwenye upako asiye na akili.
he went to be made tired with a person who had anointing but without brains.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Atukuzwe Bwana.
May the Lord be glorified.
Kalebu akaendea Yoshua akamwambia,
Caleb went to Joshua and told him, Joshua,
Yoshua, haukumbuke kama Musa mtumishi wa Mungu
don't you ever remember that Moses, the servant of God,
aliachaka ananipa Hebron?
he went but gave me the land of Hebron.
Sasa inakuwa miaka 45
Now it is 45 years.
haufanye chochote.
You have not done anything.
Mimi nakuja lomba haki yangu.
Now I'm coming for my right.
Niko nahitaji Kalebu asimame leo
I want a Caleb to stand today.
alombe haki yake kwa Mungu.
I want a Caleb to stand today for his right.
Naomba Kalebu mmoja asimame leo
Let Caleb stand today
aombe haki yake kwa Baba.
to ask for his right from the Father.
Baba ni mwaminifu, atatenda.
And God is faithful, is going to do it.
Acha nikupatie aina ya watu tatu.
Let me go give you three types of people.
Kuna mtu wa kwanza ni mtu aliyetakaswa toka tumbo ya mama.
One person, a person who was ordained from the womb of the mother.
Yeremia 1:3-4 maandiko inasema,
Jeremiah 1 and 3 says this.
Mungu anaambia Yeremia,
God told Jeremiah, before you were given birth, I ordained you.
kabla haujazaliwa na alikutakasa. Ulikuwa hujatoka katika tumbo ya mama, nikakuita nabii.
Before you were given birth, I call you a prophet.
Kuna watu walitakaswa tangu tumbo ya mama yao,
There are people who were sanctified from their mother's womb.
lakini kuna watu walizaliwa.
But there are other people who were born.
Aina ya watu wa pili,
The second type of a person,
tumbo ya mama ilikuwa na shida.
the womb of the mama had a problem.
Mungu hakuweza kufanya communication
God could not communicate through the womb of the mother to sanctify that child in the womb of the mother.
ya kutakasa mtumbo ya mama. Mimba yako ilikuwa na matatizo.
That pregnancy had problems.
Mzee pale kwa boma alikuwa na mashaka kwamba hiyo mimba si ya kwake.
The Mzee in the house was had a problem saying that pregnancy wasn't his.
Inawezekana mlikuwa mmekamata mpango wa familia.
It could be possible that you had family planning.
Kwa bahati mbaya ile planning family ilikuvuruga.
And maybe by through bad luck that the family planning could not go well with you.
Mama akajikuta mjamzito.
And then Mama found herself with a pregnancy.
Tangu mwezi mmoja mimba ikachukiwa.
From the very first month, that pregnancy was hated.
Mama akakasirika juu ya ujauzito.
The mother got furious because of that pregnancy.
Mungu aliposhuka akutakase katika tumbo,
When God came down to sanctify you in the womb,
akakuta tumbo ya mama haiko tayari kutakasa.
he found some barriers that prevented him to bless that child.
Ndo wale watu walitakaswa baada ya kuzaliwa.
And those are the people who are sanctified after birth.
Ukisoma Luka sura yake ya 2 na 22, 23 na 24,
Luke chapter 2 and verses 12 and 32 and 32, 22, 22 and 24.
22, 24, maandiko inasema walipeleka Yesu kwa kuhani Simeoni
The scripture says they took Jesus to Simeon
ili wamtakase.
so as to sanctify the person.
Haingewezekana Yesu atakaswe mtumbo ya Mariamu,
It wasn't impossible for Jesus to be sanctified in the womb,
kwa maana Mariamu alikuwa na manunguniko ya mimba.
because Mary had some murmuring.
Ndazaa aje bila mume?
How can I give birth without
Ikaharibu nyota yako.
Spoil your destiny.
Uliharibiwa katika mimba,
You were spoiled during your pregnancy.
ikatakiwa utakaswe baada ya kuzaliwa.
So it was supposed to be sanctified after birth.
Ni washaurie ndugu zangu, ukizaa mtoto leta kwa madhabahu aombewe.
Let me advise you, when you give birth to a child, bring the child to the altar for prayers.
Watu watatu ni watu ambao hawakutakaswa walipozaliwa,
The second type, the third type, these are people who are not sanctified after birth,
lakini wanatafuta utakaso wenyewe wakiwa watu wazima.
but they are looking for sanctification when they are already adults.
Ni watu walizaliwa kwenye familia haimjue Mungu,
There are people who are born in a family that doesn't know God.
na hata kama walimjua Mungu, walimjua Mungu kijuujuu,
And even if they knew God, it is superficial.
wakakupeleka kwa waganga.
And they took the child to a magician.
Na ni sheria iko kwenye familia,
And it is a law within the family.
hawezi kukataa wewe.
You cannot refuse.
Lakini angalia, ulipokuwa mtu mzima pia haukutaka kutakaswa.
But look here. When you became an adult, you also did not like to be sanctified.
Inabidi kutafuta utakaso ukiwa mtu mzima,
So you are now looking for sanctification and you are full grown.
ili zile chale waliokutia kwa mwili wako
Those cuttings that were done on your body,
zibakie chale kwa ngozi,
they remain now in your skin.
lakini ile roho ya ile dawa
But now the spirit of that medicine should be buried and powerless.
ikiwe haina nguvu kwako. Ndio maana Musa, maandiko inasema kitabu cha Kutoka 3:5.
That is why Moses is saying, Exodus 3 verse 5,
Kutoka 3:5. Maandiko inasema Musa aliona maono,
the scripture says, Moses saw a vision.
aliona moto, lakini kile kimuti hakilungule,
He saw fire. But the thicket wasn't being consumed.
akageuka aangalie.
And he turned to look at it.
Maandiko inasema Mungu akamuita
And the scripture said that God called on him, Moses, remove your shoes.
Musa, vua viatu, hapa ni mahali patakatifu, utakasike kwanza.
There is a holy place. Be sanctified first.
Leo tuko na maombi ya kutakasa watu.
Today we have a prayer for sanctification.
Nimekutakasa kwa jina la Yesu.
I sanctify you in Jesus' name.
Mikoshi na laana kuache kwa jina la Yesu.
The curses and the darkness to release you.
Vifungo vya familia vikuache kwa jina la Yesu.
From the prison to release you.
Hivi unakuwa mtu mzima, roho ya kwenu kuache sasa.
Now that you are an adult, the spirit from your own people may release you.
Kwa maana Musa alikuwa na shida.
Moses had a problem.
Maandiko inasema alikuwa mtu mpole,
But scripture said that Moses was a humble person.
lakini alikuwa na roho ya kwao.
But he had a spirit from his generation.
Aliwahi vunja amri 10 za Mungu.
He had broken one of the 10 commandments of God.
Aliwahi piga mwamba na Mungu alisema aseme na mwamba.
He beat the rock, but God had said to speak, he told him to speak to the rock.
Aliwahi ua Mmisri akamweka mchanga.
He killed an Egyptian and buried him in the sand.
Mungu anaweza kukuita
God can call you
na anaanza kukutumikisha,
and he starts working within you.
lakini haujamaliza hatua za utakaso.
But you have not completed the steps for sanctification.
Ukibaki na jina eti I'm pastor,
If you remain with the name of a pastor, a prophet, I am a servant,
I'm prophet, niko mhudumu, utashindwa kumaliza hatua za utakaso,
you are not going to complete the steps for sanctification.
kisha utabakia mtumwa.
And now you are going to remain now a prisoner.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Miaka 45
How many years? 45 years now.
Kalebu hakumbuke eneo yake.
Caleb did not remember this portion.
Ukiwa Kalebu wa kweli,
If you are true Caleb,
familia inakuangalia.
the family is look upon you.
Kumbuka sasa, Hebroni ni yako.
Remember now. This is your time.
Hebroni ni yako.
Hebron is yours.
Hebroni ni yako.
Hebron is yours.
Kansa siyo yako.
Refuse that which is not yours.
Kansa siyo yako.
Cancer isn't yours.
Ukimwi siyo yako.
HIV isn't yours.
Diabetes siyo yako.
Those problems aren't yours.
Wewe ni mtoto wa Ibrahimu.
You are a child of Abraham.
Una haki ya afya njema.
You have a right to good health.
Una haki ya kuponyeshwa.
You have a good hope.
Utapona leo.
You are going to be healed today.
Sijasema leo, nasema saizi.
Not today. I've said now.
Sijasema saizi, nasema kwa hii dakika lazima upone.
I've not said now. This minute you must receive your healing.
Lazima upone. Lazima upone.
You Up. Gave him
Hivyo hivyo hivyo.
Amen.
Akamwambia,
He gave him a permission and said,
unajua kama Hebroni kuna watu wako pale?
don't you know that Hebron has people there?
Kitu cha pili, unajua kwamba unakuwa mzee?
Number two, don't you know that you are now old and aged?
Kalebu akamwambia no.
Caleb turned to Joshua and said,
Akamwambia mimi nina miaka mingi,
I am now 85 years, but I'm still strong.
lakini nina nguvu. Sijapoteza nguvu zangu.
I've not lost my strength.
Bado nguvu ziko.
Strength is still there.
Usipoteze nguvu.
Don't lose your power.
Hauwezi kamata Hebroni na hauna nguvu.
You cannot receive your Hebron if you are weak.
Kusudi ukamate Hebroni, ukuwe na nguvu.
For you to get Hebron, you must be strong.
Ukuwe na nguvu.
You must be strong.
Bartimayo alikaa kando ya njia.
Bartimaeus sat by the roadside and said, Jesus, son of David,
Akasema, Yesu mwana wa Daudi, uniokoe, uniponye.
save me, heal me.
Wakasema no, nyamaza.
And they told Bartimaeus, keep quiet.
Wewe ni kipofu.
You are blind.
Wewe hauna ndoa.
You don't have a marriage.
Wewe ni kahaba.
You are a prostitute.
Wewe una ukimwi.
You have HIV.
Wewe ni malaya.
You are a prostitute.
Tunakujua.
We know you.
Nyamaza.
Keep quiet.
Hapana, nyamaza.
Don't keep quiet.
Watu wasikunyamazishe eti haujasoma.
People silence you. And you have not gone to
Waambie no.
tell him them no.
Sitembee kwa macho, natembea kwa imani.
I'm not going by sight. I walk by faith.
Amina.
Amen.
Amina, barikiwa.
Amen.
Sitembee kwa macho, natembea kwa imani.
I'm not going by sight. I'm going by faith.
Ukiona na macho utaona diabetes.
If you see by sight, you are going to see that there is not too much.
Utaona kuoleka Nairobi ni ngumu.
You are going to see that marriage in Nairobi is hard.
Utaona maisha Nairobi ngumu.
You are going to see Nairobi life to be hard.
Hiyo ni macho.
That is eyesight.
Tembea kwa imani, tembea kwa imani, tembea kwa imani.
Walk by faith. Walk by faith. Go by faith.
Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani.
That's what the Bible says. The righteous of God will live by faith.
Andiko yetu ya pili iko Kutoka 2,
Our second scripture comes from Exodus chapter 2.
Kutoka sura yake ya pili.
Exodus chapter 2.
Tuangalie Kutoka
Exodus chapter 2, verses 16.
2:16. Tusome baba.
Kutoka 2:16.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi: basi
Biblia inasema basi
kuhani wa Midiani alikuwa na binti 7, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao.
ndiyo. Aha. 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 Ndiyo. Ndiyo.
Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akanywesha kundi lao.
Musa akasimama akawasaidia. Aha.
Moses stood and helped them.
Walipofika kwa Reueli
Aha. Baba yao.
baba yao, akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo?
Ndiyo. Aha. Alijua hawezi rudi mapema.
He knew they cannot come back early.
Walijua hawezi oleka mapema.
They knew they cannot get married early.
Walijua hawezi jenga mapema.
They know they cannot build earlier.
Lakini useme kitu kimoja, tulikuta msaada New Destiny.
But say one thing. We got our help from New Destiny.
Tulikuta msaada kwa madhabahu.
We got help from the altar.
Tulikuta msaada tulipoamini Yesu.
We got our help when we believed in Jesus.
Baba anasema mulienda shota maji, hamurudi yake mapema.
Father is saying, you went to draw some water. You never always don't come early.
Ilikuwaje leo mnarudi mapema?
How is it that today you are back early?
Haupatake alama za kutosha shuleni.
You don't get good grades in school.
Ulianzaje kupata hizi?
How did you start improving?
Tulijua hauna kazi Nairobi.
We knew you don't have work in Nairobi.
Mbona miaka 10 hamjatulomba?
Well, nowadays, 10 years you have not asked.
Niko mimi nasema katika jina la Yesu, ukiamini Mungu wa madhabahu,
Now I'm saying in the name of Jesus, if you praise, believe in the Lord of the altar,
ukiamini Mungu wa mchungaji, hautafedheka.
if you believe God of the pastor, you will not be ashamed.
Mungu ataleta jibu.
God is going to bring an answer.
Wale binti wakajibia baba yao Yetro,
Those ladies talked to their father Jethro.
kawaida yetu ni kuchelewa
You are used to getting late
kwa sababu kuna
There.
Lakini leo ni tofauti.
But today, it was different.
Tulipoenda tulikuta msaada iko.
When we went, we received our help was waiting.
Hivi ulifika hapa leo utapata msaada.
And that's why we are back. We have received our help.
Mpe mtu mkono, mwambie lazima upate msaada leo.
Take to your neighbor, tell you must receive your help.
Kile kenye ulifanya kwa kuchelewa, amini msaada ya Mungu iko kwako.
What you did later, trust in the Lord that your help is from the Lord.
Kuna mtu anaamini msaada ya Mungu?
Is someone who believes our help comes from the Lord.
Mungu akupatie msaada. Mungu akupe msaada.
May God give you.
Mungu ashangaze watu.
May the Lord surprise May people be surprised.
Acha watu washangae na wewe. Watu wakisikia habari zako washangae.
When people hear
Watabaki wanashangaa.
they remain amazed.
Wataulizana ilikuwaje?
They ask themselves, how comes it happened?
Kako kanu.
It is the Lord.
Kale kakitu kale.
That small, small thing.
Watabaki wanashangaa.
People are going to be surprised.
Watu wanaanza kavaa vizuri.
When you start putting on well, they will be amazed.
Watabaki wanashangaa. Wewe ndio unaolesha watoto wako.
When you are now taking care of your children, they are going to be a surprise.
Watabaki wanashangaa. Watoto wako wanafanya graduation.
Your children are going to be graduated.
Watabaki wanashangaa.
They are going to be surprised.
Wewe unapata kazi UN.
When you are going to receive the job from the UN, they will be surprised.
Watabaki wanashangaa. Ukiamini sema amina.
If you believe, say amen.
Sema imetokea.
It has happened.
Sema imetokea.
It has happened.
Sema nimepokea sasa.
I have received.
Aliyepokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za Bwana.
I receive it. I receive it.
Pokea uponyaji.
Receive the healing.
Pokea uzima na karama ya Yesu.
Receive your heart. And let the Lord's hand. In Jesus' name.
Nasikia kuna watu watatabiri hapa.
I'm seeing, I'm hearing.
Nasikia kuna watu watashikwa na nguvu za Mungu.
There are people receiving the power of the Lord.
Nimeona Roho anaanza kutembea kwenye hii maeneo.
I'm seeing the Spirit of the Lord moving.
Nimeona Roho ameanza kufungua watu kwenye hii maeneo.
I'm seeing the Spirit delivering people now.
Ninaona watu wanaanza rudishiwa matumaini.
People are giving back their hope.
Acha kulia.
Don't cry.
Unapata msaada.
You are getting your help.
Baba akauliza, mbona mmerudi mapema?
Father asked, why did you come back early?
Ni kusema hata baba alikuwa anajua wanachelewa.
It means that even the father knew that you they usually come back late.
Alikuwa anajua wakienda kwa kisima hawarudi.
They knew that when they go to draw water, they don't come back early.
Kuna watu walishaongea maisha yako wakamaliza.
There are people who have talked to you about your life.
Ripo sankeria, ronda rabasaka, ripo rabashekeria, robo santa rebisekeria.
We give you praise. We give you praise. We give you praise. We give you praise.
Nguvu za Roho zishike mtu hapa.
The power of the Lord may come down now.
Waliojua hautafanikiwa wakapanga utalia kwa huzuni,
Who knew you won't be successful? And they plan that you are going to cry mournfully.
watashangaa unalia na furaha.
They will be amazed that you are going to joy.
Ona vile vitu roho sante iya basa rokeria.
Just see things spiritually now. We thank you, Lord.
Nguvu za Bwana zikushike.
The power of the Lord may hold hold of you.
Mizigo uliyobeba ya wachawi,
May that burden from the witchcraft,
maneno mabaya,
those bad words,
imivumo yose bakushizeho, akarande kose bakushizeho, kaveo mwizina rya Yesu.
those people have spoken to you that
Laana na mikoshi waliokutia itoke katika jina la Yesu.
hallelujah. May the curses may they go.
Laana na mateso itoke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may they go.
Laana itoke kwa jina la Yesu.
May curses go.
Machozi yako ikauke leo.
May your tears be wiped.
Umelia ya kutosha juu ya familia, umelia ya kutosha juu yako, hauna msaada, lakini usikate tamaa.
You have cried long enough. You have cried long enough for your life. You have not received your help. But don't be disappointed.
Anza ona Yesu, angalia Yesu, angalia Yesu tu.
Start seeing Jesus. See Jesus. See Jesus.
Yeye ndiye anakutosha kako haya.
It is you who can satisfy you.
Uzima yako yote na yale machozi,
Your life and that tears.
hauna msaada.
You don't have help.
Mama alishuhudia anasema, niliogopa watu wataongea.
Mama said that I was feared that people will talk.
Na ndivyo wanadamu walivyo.
And that is how people are.
Angalia aibu imekujaa.
Look now, there is shame.
Unajiuliza, Mungu
You are asking now, God, where are you really there or not?
unakuwaka wala ukuwaka? Hivi Mungu liendaka wapi?
God, where did you go to?
Nakupa jibu.
Today I'm giving you an answer.
Msaada wa Mungu uko.
The help of the Lord is there.
Msaada wa Mungu uko.
The help of the Lord is there.
Haijali elimu uko nayo, haijali kimo uko nayo, haijali kule ulitokea.
It does not matter of your education. It doesn't matter your size. It doesn't matter where you came from.
Najua kitu kimoja.
One thing I know, Jesus said, to me, those who are troubled, those who are troubled, people when they reject you, they thought you are
Yesu alisema, njoni kwangu nyote mnaosumbuka, nyote mnaolemewa. Watu walipokutupa walizani unamalizika, lakini hawakujua wewe ni Ota.
Power is
Wewe ni mbegu na tabiri ota tena.
you are a seed. And today
Ndoa yako itaota tena.
your marriage will
Utapata mwingine mwanaume.
get another one.
Utazaa tena.
You are going to give birth again.
Visa itatoka.
Oh, the God.
Wewe ni mbegu.
You are a seed.
Wanaokukanyaga hawakucheleweshi, wanataka wote.
Those who step on you, they are not late. They want
Mtu mmoja aseme nitaota tena.
tell somebody tena.
Yes.
Hallelujah.
Nilivyohubiri hapa,
The way I'm preaching here,
nimetabiri juu ya mke wake
I've spoken to your wife and we pray.
na tukaomba, ushuhuda imebadilika.
Testimony change.
Ndio Mungu huyo,
The power of God is there.
ndio Mungu huyo.
And this is God.
Hata ukiona maisha waliishi,
And when you look at the life they live,
ungewaza kama angeenda Kinshasa.
you cannot think that they would go to Kinshasa. She will go to Kinshasa.
Haiko Mungu wa mahesabu, ni Mungu wa kuamini.
He's a God of mathematics. He's a God of faith.
Acha kupigia Mungu mahesabu, wewe muamini tu.
Don't give God mathematics. Just believe in him.
Baba kauliza, mumerudi mbio mbio je?
And the fathers, why have you come hurriedly?
Wakamwambia, tumerudi kwa sababu tulipata msaada.
And they told him, we have come back we received our help.
Wewe baba yetu haujawahi kusindikiza kwa kisima, unahitaji tukuletee maji, lakini hauwezi kutusindikiza.
Oh, you our father. Oh, you have never taken us to the drawing well. And you want water. Yet you cannot go with us.
Waliofunga maisha yako
Those who put your life in bondage,
ndio wale wanakulombaga pesa ya renti.
those are the people who ask you rent money.
Unajiuliza, nitawasaidia na nini na ninyi ndio mmenifunga?
When you ask, how can I help you and you have bounded me?
Mwanaume aliyekuacha, kwa nini anaulizaka habari zako tena?
That man who left you, why does he ask concerning you?
Ni kwa sababu alijua akikuacha utafariki.
Because he knew when he left you, you are going to die.
Ndo anauliza habari, angaliki mzima.
Now he's asking to inquire, is he still alive?
Acha kumwambia nilipata msaada,
Tell him you received your help.
mwambie nilikutana na msaada.
Tell him I was met by a help.
Waliokupatia urozi ndo wanakuuliza uko na umwa nini?
Those who gave you witchcraft, they ask you what is paining you.
Uambie sitakufa, nilipata msaada.
Tell them I will not die. I received my help.
Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu.
Glory to God. Glory to God.
Nataka nikukumbushe, kuna watu wanataka msaada wako,
I want to remind you, there are people who want your help,
lakini ndio walikufunga.
but yet there are people who put you into bondage.
Acha nikupe shauri, usiwaze kila anayekupigia simu
Let me advise you. Don't think that everybody who gives you a phone call is the person who loves you.
ndiye anakupenda. Wengine wanakupigia simu wajue unavyoendelea.
They just go to know how you are going.
Wale ambao wanakupenda hauwajui
Those who love and you don't like, you love and you don't know them.
kwa sababu hawana credit.
And because they don't have some money to call you back. It's true.
Wangepiga simu wanakupenda,
Those who love you could have called you, but they don't have the credit.
lakini hawana mtu credit hawana, imeisha.
They don't have the credit to call you.
Ukafikiri wale hawakupigia simu ndio hawakupenda.
And you think that those who call you are the people who love you.
Wanakupenda.
And those who doesn't call you are the ones who love you.
Tuko na andiko ya mwisho tuombe.
The last scripture, and then we pray.
Wafalme wa Kwanza 2:1.
1 Kings chapter 2, verse 1.
Wafalme wa Kwanza 2:1.
1 Kings 2:1.
Nasikia Roho wa Mungu yuko pamoja na sisi.
I hear the Spirit of God is together with us.
Hakuna kitu kinanipa nguvu kama kutembea na Roho wa Mungu.
There is nothing that strengthens me like being with the Spirit of God.
Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu.
Jesus said, don't you be troubled.
Muamini Mungu, mniamini na mimi.
Believe in God and believe also in me.
Haleluya. Yesu akasema kitu cha pili, sitawaacha yatima.
Hallelujah. Jesus said the second that I'm not going to leave you as orphans.
Nitawatumia msaidizi.
I'll send you a helper.
Nitawatumia msaidizi.
I'll send you a helper.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help you.
Ameleta msaidizi.
He has brought a helper.
Msaidizi yuko nasi hapa.
A helper is with us today.
Yuko kwa ndoa zetu, kwa shule ya watoto wetu, ndani ya miili yetu.
He is in our families, in our school, the schools of our children, in our bodies.
Msaidizi atafanya kazi.
A helper is going to work.
2 inasemaje baba?
Chapter,
Wafalme wa Kwanza 2:1.
2 ndiyo baba.
yes.
Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanao,
Daudi alianza fariki. Aha. Akamwita Sulemani akampa mashauri.
He gave him Suleiman advices.
akasema,
Akasema nini?
mimi naenda njia ya ulimwengu wote,
Naenda njia ya watu wote.
Yes.
basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa
Uwe hodari. Sikia, Mate baba.
mwanamume.
Listen to that.
Sulemani ni mwanaume mzima
Suleiman is a full-grown man.
ambaye iko anatawala,
Who is now reigning.
lakini baba iko na mashaka naye.
But now the father has some doubts with him.
Inasema hata kama nimempatia uongozi wa hii nchi,
He's saying that even if I've given him the rulership, he is not yet a full man.
hayakuwa mwanaume huyu. Atakuwa mwanaume nikimpa neno.
He's going to be a man if I give him a word.
Utakuwa mtu ukipata neno.
You are going to be a person if you receive the word.
Yes.
Utakuwa na maisha ukipata neno.
You are going to receive life if you receive a word.
Hata una magari, hata una manyumba, kama hujapata neno haujakamilika.
Even if you have vehicles, even if you have houses, if you haven't received the word, you are not yet complete.
Uko tayari nikupe neno?
Can I give you a word?
Subiri dakika nyingine 10 nakupa neno.
Receive for, only wait for the 10 minutes.
Amen.
Baada ya dakika 10 nitapatia mtu neno.
For after 10 minutes, I'm going to give somebody a word.
Atakayenisikia
Whosoever is going to listen is going to be a full-grown person.
atakuwa mtu. Unataka kuwa mtu?
Do you want to be a full-grown person?
Dakika 10 hapa nakupa neno.
Only 10 minutes. Only 10 minutes I give you a word.
Nikukumbushe kitu.
Can I remind you something?
Kifo ya adui yako,
The death of your enemy.
usipige kelele na shangwe.
Don't be shouting in happiness.
Aliyekufa ni mtu,
The person who has died is a person.
uadui ni roho.
The enemy is a spirit.
Yes.
Itabakia na kusumbua hata kama adui amefariki.
The spirit is going to disturb you even if the enemy is dead.
Endelesha usomi baba.
Uyashike mausia ya Bwana,
Shika neno la Mungu.
Take hold of the word of God.
uende katika njia zake,
Aha.
Go on his ways.
uzishike sheria zake na amri zake
Hold his statutes and his commands
Aha.
na hukumu zake
and his
Aha.
na shuhuda zake,
judgments and his testimonies
Aha.
sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa,
Aha.
according to how it is written in Moses' law,
upate kufanikiwa katika kila ufanyalo
so that you may be successful.
na kila utazamako,
Amen.
Endelea baba.
ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu akisema.
Aha. So kimbia kwa sita, sita.
Verse 6.
6.
Ndio.
Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mwivi mvi zake kushukia ahera kwa amani,
Aha. Aha. Mhm. Aha. Aha.
lakini uwafanyie mema wana wa Barzilai Gileadi.
Wana wa Barzilai. Aha. Shuka uende kumunane kenda baba. 9.
Basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe u mtu wa akili,
Shimei usimwachilie, uko na akili, piga kwa akili.
nawe utajua ikupasayo umtendee, na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu.
Eh. Ufanye. Ndio. Eh. Na damu. Amina. Daudi anakufa.
David is dying, but he's telling his son, Suleiman, Solomon, my son, I'm dying.
Lakini anaambia mtoto wake Sulemani, mie nakufa, lakini mbele nikufe, nataka kupatia watu tatu.
But before I die, I want to give you three people.
Mtu wa kwanza anaitwa Yoabu.
One person is Joab.
Yoabu umuue, lakini umuue watu wasielewe,
Joab, kill him. Kill him, but people may not, that in a way that people will not understand.
umuue kwa akili.
Kill him with wisdom.
Huku nje utakuwa unacheka,
Outside there, just laugh.
lakini huku ndani umumalize.
But inside here, finish that person.
Kuna mtu iko hapa, lakini wako wanamuua kwa akili,
There is a person here. You are being killed in a slow way.
wanakumaliza kwa akili.
You are being finished slowly.
Ukitaka kuelewa hilo,
If you want to understand this,
weka macho kwa ndoto zako.
look at your dreams.
Kuna mtu amenitumia message asubuhi leo,
Somebody sent me a message this morning.
ni Mkristo kanisani kwetu,
A Christian at the church back at home.
ameniambia, "Daddy, usiku nimepata ndoto, nyoka ananifuata,
He said, Daddy, today I dreamt a snake is chasing me, and I ran away.
nilikimbia, nyoka alinishinda nguvu,
And the snake overpowered me.
akanipiga kwa mkono,
And it beat me in my hand.
na naamka asubuhi ile mkono inavimba."
And then when I woke up, that arm was swollen.
Nikamwambia uende pastor kuombea,
And I told him, go to the pastor for prayers.
na walipoanza muombea,
And when they started praying,
mapepo zililipuka.
all Was an uproar of demons.
Pepo zilimshambulia,
Demons were able to attack the person.
alijipiga chini.
He fell down.
Pepo zikasema, kama tulikuwa tunamfuata
The demon said, if we were following him,
ni kwa sababu amepata mchumba
it's because he has gotten a fiancée and they are planning for a wedding.
na wameshapanga ndoa. Sisi tulikuja tuvuruge hiyo ndoa.
We have come to spoil that wedding.
Ni kusema kinakachovunja ndoa yake kiko mndoto.
This means that the thing that is destroying that marriage is in a dream.
Usione mtu anaombewa anahangaika kanisani,
Don't think that somebody who is being prayed is having a problem.
wewe unamsukuma unasema ondoka huko, acha pepo iende.
You are pushing this person away. Let that demon go.
Kuna saa huyu pepo akienda, huyu dada ataolewa.
Because when the demon goes, this sister is going to get married.
Yoabu hakujua chochote,
Joab did not know anything.
alikuwa mkuu wa majeshi ya Daudi.
He was the commander of the armed forces of David.
Alikuwa anakuja kila wakati mbele ya Daudi,
He would appear before David every time.
alikuwa anapatia Daudi ripoti za vita na za nchi,
He was giving David reports concerning the land.
lakini ndani ya Daudi alikuwa anasema
But within David, David was saying, I will finish you.
mpaka nikumalize. Watu uko na watendea mema, unafikiri ndio watakusaidia,
Those people whom you are doing well, good things to them, you think they'll help you.
unafikiri ndio watakupenda.
You think they love you back.
Hata kama ulikuwa ndio umewapatia
Even if you have some groceries you give them.
sukuma wiki ilikuwa nyumbani umewapea, kuliko waikule wameweka urozi ndani,
You have given them your food. Instead of eating that food, they are using it for witchcraft.
ninyi tumbo zinaanza wakula.
The stomach start ailing.
Sulemani, uko na akili, umupige Yoabu kwa akili.
Solomon, you have wisdom. Kill Joab with wisdom.
Mtu wa pili ni watoto wa Barzilai, uwatendee mema.
The second person, the children of Barzillai, do good unto them.
Wewe ni mtoto wa Barzilai, Daudi ameshasema utendewe mema.
Are you a son of Barzillai? David has said, follow you.
Yesu amesema utendewe mema.
Jesus has said, good things will be done to you.
Nitakukumbusha ndugu yangu, kuna mema hauwezi pata
I will remind you, my brother, there are good things you cannot get
kama wazazi wako hawakuwa watu wazuri.
when your parents were bad.
Ukipata bahati mbaya ukazaliwa na wazazi wabaya,
If you are given birth to through bad parents,
jiunganishe na babako wa kiroho vizuri,
attach yourself to your spiritual father well, so that you may go through the grace.
ili upite neema yake. Kwa maana baba wa kiroho anaweza geuza kitu kenye baba wa kimwili alifunga kwako.
Because a spiritual father can change something that the biological father may destroy.
Ndio maana anaitwa baba wa kiroho.
That's why he's called a spiritual father.
Mtu wa pili ni mtoto wa Barzilai,
The second person is the son of Barzillai.
uwatendee mema.
Do good unto them.
Haiko tu walisomaka,
See, not because they went to school,
lakini kwa sababu baba yao alinisaidiaka.
but because their father was able to help David.
Na wewe Sulemani uwalipe mema.
And you, Solomon, do good unto them.
Mbingu ziko zinakuongelea mema leo.
The heavens is speaking well of you today.
Kuna nyimbo moja tunaimbaka pale ngambo,
There is a song that we usually sing.
tuli kumugongo w'Imana,
And ndio hiyo. Mgongo wa imani.
tuli kumugongo w'Imana,
Mgongo imefanya nini? Ndio hiyo.
araje bigeze neza.
Ndio hiyo. Amen.
Tuko wapi hapa?
We are here.
Iko wapi?
Hapo.
Nikisoma tena mulugha ingine wanasemaka oyi mangine nao adoma gashombini. Hautajua hiyo.
Inasema hivyo.
Ukienda kwa kisima na chui iko hapo.
Yeah, when you are going the way, there's a leopard there.
Chui iko hapo.
A leopard is there.
Unashotaka maji ya kutakata.
You are not drawing some water.
Kwa maana zingine nyama zinakimbia, si chui yuko.
The other animals are running because there is a leopard there.
Yesu anaitwa Simba ya kabila la Yuda.
Yes, Jesus is called the Lion of the tribe of Judah.
Akisimama na wewe, nyama zote zinakimbia.
He's standing by you. Other animals are passing by.
Wewe ni mtoto wa simba.
You are the son of a lion.
Wewe ni mtoto wa nani?
Oh, you are the son of a lion.
Wewe ni mtoto wa nani? Wewe ni mtoto wa nani?
Whose child are you? Whose child are you?
Hakuna atakaye kuchezea.
Nobody's going to play about with you.
Nifunge na kusema
I start saying,
mtu wa tatu ni Shimei.
the third person is Shimei.
Sulemani huwa Shimei.
Solomon killed Shimei,
Lakini utumikishe akili. Utumie akili.
but use wisdom.
Imvi zake ziende mkaburi na damu.
May his gray hairs go in the grave with blood.
Kuna aina nne ya shida kudunia.
There are four kinds of problems here on earth.
Shida ya kwanza uikamate kwa mtu anaitwa binti Yairo.
First problem is found in the lady called as daughter of Jethro.
Alikufa na maiti ilikuwa bado nyumbani.
He died. She died. And when the body was still at home,
Mauti yake, mwili wake ulikuwa bado nyumbani.
when the body was still at home, there are people with a problem.
Kuna watu wako na shida, lakini shida iko ndani ya familia.
But the problem is within the family.
Ni familia ndio inafanya upate shida.
It is the family that is causing you to struggle.
Ni familia ndio wanakuongea vibaya.
It is the family that is speaking evil against you.
Wakijua mtu atakusaidia, ni familia inampigia simu, unamsaidia ule kwa nini?
When they know somebody is helping you, they tell the person not to help you.
Ni shida ya binti Yairo.
It's the problem of the daughter of Jethro.
Amekufa na mwili wake uko kwa nyumba.
He has died, and the body is at home.
Yesu anakuja mfufua.
When Jesus came to resurrect, they tell him she's dead.
Wanamwambia amekufa, nenda huko.
Let him just go. Don't want him.
Tumeweka msiba sisi.
Sisi ni wazima.
Tumepiga msiba, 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 matanga.
We are having here with Matanga here.
Tunaanza imba.
We start singing.
Wanatengeneza uji.
Well, they make some porridge.
Kivukuto maziwa iko kule.
Then some milk is there.
Wewe Yesu ukikuja hapo unaharibu business.
When Jesus comes, he's now spoiling the business.
Kwa maana hakuna jinsi msiba uendelee na wewe umeshafika.
Because now the Matanga won't go on and Jesus has come.
Wanaofanya sherehe kwa matanga yako, nimewatangazia kumaliza kazi yao katika jina la Yesu.
When the people who are celebrating, I tell them that God is finished
Wanaofanya sherehe kwa maumivu yako, nimewafukuza kwa jina la Yesu.
Just celebrate at your pain. I chase them away in Jesus' name.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimefukuza wale wote wanaofanya matanga yangu kuwa sherehe yao, wanaofanya mateso yangu kuwa furaha yao.
Say, Lord Jesus, Lord Jesus. Ninawafukuza wale wote wanaofanya matanga yangu kuwa sherehe yao, wanaofanya mateso yangu kuwa furaha yao.
E Bwana Yesu, uwapige kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, wapige kwa jina la Yesu.
Awe mama apigwe, akiwa ni anti yangu apigwe, akiwa ni anko apigwe, akiwa ni mganga apigwe.
Kama mama apigwe, anjia kama ni anko apigwe, kama ni mganga apigwe, kila mtu yeyote anayefanya sherehe mateso yangu kemea katika jina la Yesu.
Kila mtu yeyote anayefanya sherehe kwa mateso yangu namkemea katika. Mtu wa pili ni kijana wa Naini, kijana wa Naini.
The second person is the son of the Nain, the son of the Nain.
Luka 7:1 maandiko inasema, na kushuka shuka kule utakuta 13 pale 13 vizuri vizuri.
Luke 7:1 says, and the verse 13, at verse 13,
Walichukua mwili wake wakamtoa ndani ya mji,
they took the corpse and outside the city.
wakaenda mzika, walikutana na Yesu.
They are going to bury them. They met Jesus.
Aina ya pili ya shida ni watu wa familia yako waliokuunganisha na familia za watu wengine ili mateso yako yawe makubwa.
The second type of a problem is the people of your family who connect you with other families so that your problems may increase.
Alifariki, wakamtoa kwenye familia, wanaanza kupeleka kwa makaburi.
He died and he was taken out of the family. They are taken him at the graveside.
Alipelekwa na watu wa mji, alipelekwa na marafiki.
They were taken the people of the community. They were taken by friends.
Natakasa jina yako leo.
I sanctify your name today.
Ikiwa rafiki zako waliwaambia mabaya juu yako, Mungu ninayemtumikia atakase jina yako mbele ya watu wanaokuchukia, mbele ya watu wanaokudharau.
If your friends talk ill against you, the God whom I serve, let sanctify your name. Let those people who hate you, in front of people who hate you, may the Lord honor you.
Mungu akuheshimishe. Natakasa jina yako.
I sanctify your name.
Ikiwa walikuweka wapi, ninaita jina yako.
If they put you somewhere, I call forth your name.
Mie Mika naita majina yako.
I call upon your name.
Ita na wewe jina yako. Mie njo Mika rudi.
Call your name, call your name.
Mie Mika narudi kwa madhabahu.
Call them, come the name.
Na wewe kuya kwa madhabahu. Ita jina yako kuja kwa madhabahu.
Call your name, call your name, mention your name.
Kuja kwa madhabahu. Jina yangu Mika naenda kwa madhabahu.
Jina langu Jacob anakuja kwa madhabahu. Mention your name.
Ni wa familia wanaunganishwa na watu wa nje ya familia kufanya mateso yako kuwe makubwa.
Are the people of the family. They are joined with other people from outside to make your problems look bigger.
Ndio unakuta hata kwa plot hauheshimike.
That's why even at where you live, you are not honored.
Kila nakuangalia
Those who look at you,
unajiuliza, mbona huyu mama jirani sina shida naye?
wanakudharau. And you ask yourself, what have I done to the neighbors?
Hauna shida naye, lakini familia yako ndio imekuunganisha na wale uko na shida nao.
You have no problem with them. But your family has connected with these people.
Mtu wa tatu ni Lazaro.
The third person is Lazarus.
Shida ya tatu ni ya Lazaro.
The third problem is Lazarus type.
Baada ya kutoka kwa familia
After coming from a family and neighbors,
na majirani wanakupeleka katikati ya wafu.
they are taking you among the dead.
Yesu anasema Lazaro, njoo, njoo.
Jesus said, Lazarus, come, They did not tell him even wake up.
Hawakumwambia fufuka.
They did not tell him to resurrect.
Walimwambia kuja.
They told him, come.
Ni vile watu wengine walishakamata jina zako
It's because other people have gotten hold of your name and they have put at the graveside and they've given you a night husband.
wakaweka makaburini, wakakupa mume wa usiku, wanakupa mke wa usiku,
You have given you a wife, a night wife.
wanakupa magonjwa.
They give you diseases.
Inakuwa na muda wake.
They have their season.
Mwezi kisimama
When the moon is at a given moment, you become sick.
unagonjeka, walikupea magonjwa kwa maana picha yako inaonekana kwa wafu.
They gave you diseases. Because your picture is at the gravesite.
Leo Yesu akukute pale.
May the Lord meet you there.
Unaamini Yesu akukute pale?
Do you believe that Jesus is going to meet you there?
Unaamini Yesu akukute pale?
Do you believe that Jesus is going to meet you?
Unaamini Yesu akukute pale?
Do you believe?
Unaamini Yesu akukute pale?
Do you believe that Jesus will get you there?
Mtu wa nne mwisho.
The fourth person and the last one.
Sema Elisha.
Elisha.
Sema Elisha.
Say Elisha.
Nabii Elisha alikufa,
A prophet Elisha died.
wakamzika.
He was buried.
Maandiko inasema alikufa mwingine mtu.
The scripture says
Mtu mwingine alikufa.
another person died.
Wakaenda mzika.
And when they got to bury the person,
Alipogusa mifupa ya Elisha,
when his bones got, when his body touched the bones of Elisha, that person came back to life.
ule mtu akafufuka. Lakini Elisha hakufufuka.
But Elisha never came back to life.
Watu wanne ni shida gani?
The other person is which problem?
Anakuwa na uwezo wa kusaidia wengine, yeye hawezi jisaidia.
Is a person who can help you, but he cannot help himself.
Unapataka pesa ya renti, nyuma ya pesa ya renti unapataka ingine.
Before you get, when you pay, you get the money for rent,
Unasaidia mwenye nyumba kuendelea na wewe ubaki mateso.
yeah, you are helping another person to grow while you remain the way you are.
Unaweza kupata kijana na kupenda.
You find that a boy, a man has loved you and said that you are going to get married.
Anasema tutafanya ndoa. Nipatie kwanza franka fulani.
Give me another example.
Unampatia 20,000.
You give him 20,000, 1 million, and he goes to use that money to marry another person.
Milioni 1. Anaoa mwingine msichana. Yaani hizo pesa zako zinamsaidia yeye kuendelea.
That money helps another person to progress while you are stuck.
Yaani Elisha ni tatizo. Uko na uwezo wa kusaidia wengine lakini huwezi jisaidia wewe.
People who are Elishas are people who help others, but they don't help themselves.
Unaombea wengine wanapona, wewe unabaki mgonjwa.
You pray for others for healing and you remain being sick. Haujisaidii.
Haujisaidii. Yes.
Unasaidia mwingine tu. Unabaki tu vile vile. Mbaya sana.
Unasaidia wengine, wewe haujisaidii.
Wewe haujisaidii. You don't help yourself.
Kuna vijana tuliowasaidia katika huduma.
There are some youth whom we help in the ministry.
Leo wako nchi za ng'ambo.
Today they're outside.
Hata asubuhi nimechelewa kidogo, kuna mama niliyemsaidia na maombi akaenda Australia.
There is a woman whom I prayed for and she has gone to Australia and has called him, telling I've seen your God.
Ameniita amesema niliona Mungu wako. Naomba hitaji nyingine tatu.
I need another prayer item.
Hitaji yangu ya kwanza, nataka niwe na ghorofa Australia.
Our first prayer item. Yeah, I want to have a big gorofa in Australia.
Hitaji ya pili, nasikia hamu ya kuja tembelea Rwanda.
Number two, I want to come to visit Rwanda.
Nikamwambia huna akili.
I told him you don't not brain.
Unasikia hamu ya kuja wapi?
You understand? How do you hear that?
Nikamwambia hiyo hitaji ondoa.
No, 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 remove that. I don't want that prayer item.
Unaitwa na roho ya kijijini,
That spirit is called roho ya mashambani, ya ushago.
ya mashambani. Umeshakuwa Australia, unakumbuka kuja kwenda
You are in Australia and you still desire to come back at mashambani.
kwa ajili ya gharama.
That because of you umeinuliwa, unatamani kurudi chini.
Wewe haiko upendo,
This is not lovely.
ni roho ya Elisha.
That spirit may get finished.
Unataka kuwa Elisha? Unataka kuwa Elisha?
Do you want to be Elisha? No.
No.
Hey, listen.
Mungu akubariki, amen. Unaweza inuka kwa miguu yako.
Can you stand in your by your 2 feet?
Sikia nikupe neno la Mungu kidogo kabla tuombe.
Here, let me give you the word of the Lord.
Kuja mbele yangu hapa, kuja hapa mbele yangu.
Sister, come.
Mungu anasema niseme na wewe kwamba kuanzia leo mpaka siku 14 ombea damu yako.
From today and until 14 days are over, pray for your family.
Ombea nini? Unajua kwa nini nasema hivyo? Yes. Utajuaga tu. Mimi sitasema hapa katikati ya watu. Ombea damu yako. Kitu cha pili, Mungu Aliwahi fanya mchezo fulani kwako miaka 3 iliyopita. Na kile kitu alifanya ni cha kubadilisha maisha yako. Unaona hii maisha uko naishi sio ndio maisha yako. Unajua mengi. Unajua mengi. Hii maisha wewe unaishi sio ndio maisha yako. Kuna mtu amechange. Lakini ya kushangaza ni mtu wa karibu yako ulimpenda na anaonesha kuwa na maumivu juu ya maisha yako, lakini pia naye ni mhusika mkuu wa kuharibu maisha yako. Uko naelewa? Kitu cha tatu. Unajua nasikia uchungu kidogo, lakini mimi napenda Yesu. Rabo sekeria. Rapoke sampa. Sikia bosa keria. Riko ndarabasa. Wewe unaika kwa sura yake. Toka kwenye sura, toka kwa sura yake, toka. Wacha kwenda, ulikaa hapo miaka. Una change maisha yake, toka. Out in the name of Jesus. Toka kabisa na Yesu.
Jesus. Yes.
Wewe. Piga nduru, ondoka. Nipe mkono wako kidogo. Ondoka. Nipe mkono. Na kuamuru katika jina la Yesu. Toka.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Sema Bwana Yesu, umsaidie huyu dada.
Bwana Yesu, umsaidie huyu dada.
Tuma moto mara moja katika jina la Yesu.
Tuma moto mara moja. Jina la Yesu Kristo.
Sema moto. Sema tena moto.
Moto.
Sema tena.
Moto.
Sema tena.
Moto.
Moto, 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 moto.
Moto. Moto, moto.
Pokea moto.
Pokea.
Pokea moto. Roba sheke. Endelea kumshika hivyo. Ashike hivyo. Mimi bado ningali hapa. Dada, muda wangu ushaenda, lakini nakumbuka madakika nilipewa. Dada, pata huyo mtoto. Nasikia Mungu ananiambia kitu. Leo nakupa neema ya Mungu.
Chukua mtoto, peana mtoto.
Leo nakupa
Peana mtoto.
Roba sake hii kidole chake. Nani ameshika? Toka wewe shika hapo.
In Jesus' name.
Toka wewe. Mungu ameniambia kwamba kwa hii wiki imeisha, Friday, ulivuka kitu. Kitu kilikuwa kimetegwa. Ulivuka kitu ni kama kakamba fulani. Kakamba, kamba, kitu kamba imeeleweka. Kalikuwa natambikwa hivi. Lakini ni mtu aliyefariki mkuzaa. Ni mama alikufaka katika kuzaa. Alikufa katika kuzaa, lakini yule mama pia naye aliuawa. Aliuawa. Sasa wale waliomuua ule, kuna vitu walichukuaka kwa huyu mama ambavyo vinaendelea kutesa wengine. Kile kitu kikaingia kwa hii mguu wako. Eh?
Asubuhi ilikuwa ilianza usiku.
Yes. Ilianza, na mimi nasema ni Friday alivuka hicho kitu. Sasa kile kitu kilele kikakaa kwenye kizazi. Kwenye kizazi kikakaa ili uwe katika mateso. Ndio maana nikikuona hivi ninaona kitu kinatembea kama nyoka kwa hii mguu. Bado utasaidika. Leo utasaidika.
Amen.
Unaitwaje? Eh? Esther, una mume? Utamtoa wapi? Wamechange. Leo nakupa hayo. Walikushika ule umugabo w'ijoro. Ale, ule ale anaenda huyo, anaenda huyo, anaenda huyo, anaenda huyo. Huyo mwanaume anaenda, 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 huyo anaenda.
Hallelujah.
Mimi sipaki haraka kwenye hii kazi, siendi haraka.
Amen. Hallelujah.
Nikienda haraka wakati unabaki na mateso, mimi nisaidia nini? Huyu amevukishwa kile kitu, sasa kimeenda kwa kizazi, kinakaa hapo. Kina kazi tatu. Ya kwanza, huyu atakuwa anaishi kelele katika nyumba. Atakuwa anaishi kila siku, kwa maana yule alikufa, anakufa akizaa, anakufa anacheka, anakufa analia.
Kelele. Alia.
Yes. Inaandaa maisha yake kwa nini?
Ya shida.
Ya shida na machozi. Na iko yeye ni mwenyewe ni shahidi, anajua. Kitu cha pili, akufe na mimi. Kinaandaa aende huko Ataombwa mtoto, akiombwa mtoto hataweza kufikisha kudunia. Ule mama atakuwa anafanya nini?
Anachukua.
Anamchukua maana naye katika machozi, iko na mateso. Anasema nilikuwa na watoto wawili, nani anawalea? Ninateseka. Unatia roho yake iko revenge, uchungu, kisasi. Kitu cha tatu. Nipe mkono. Ondoka hiyo mguu. Wewe weka mama rudi kwa makaburi, umwache huyu. Hawezi simama, asaidiwe. Huyo hapo kazi mshahara.
Washambazi jamani, kujeni. Washambazi wako wapi?
Wewe umeingia kwa siri, nimekutoa hadharani. Eh? Yes, yes, yes. Out in the name of Jesus. Kwenda.
Jina la Yesu Kristo.
Hata katika deliverance lazima utaratibu uwepo. Nakupa moto hiyo. Ha? Yes, ondoka katika jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu. Achilia. Achilia mguu wewe toka sasa. Sasa unashika namba hiyo. Uko siku nyingi hujawahi pata habari nzuri. Hujawahi pata habari nzuri, nakupa hayo leo. Nakupa habari nzuri, nakupa habari njema, nakupa, nakupea, nakupea, nakupea. Nakupea habari. Habari hiyo. Nenda huko shetani na mapepo. Wewe mtume wa shetani, ninakuachia na moto ya Bwana Yesu. Achilia hii mguu, achilia mguu, achilia, achilia hiyo mguu, achilia hiyo mguu. Asaidiwe na moto ya Roba seke. Wewe mwache, wewe mwache, wewe mwache, wewe mwache. Fanya toka, nyoka, nyoka, toka, toka, shetani, toka, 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 acha, twende, toka, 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 toka. Nakushika kwa uwezo wa jina la Yesu, nakupea amani, nakupea sura mpya, nakupea uponyaji. Fanikiwa leo. Kwenda Raisa mpora raba niko kwenda nyoka, kwenda achilia mguu. Wewe mama, nenda. Nani shika, achilia. Nenda, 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 nenda. Toka, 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 toka.
Katika jina la
Kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nahitaji uniguse, unifungue, unipe uzima katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nahitaji unifungue, nipe uzima kwa jina la Yesu.
Haya, fungua kinywa chako, sema Bwana Yesu, kila roho ya kuzimu ambayo imeshika maisha yangu iniache kwa jina la Yesu, iniache kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila roho ya kuzimu ambayo imeshika maisha yangu ikuache kwa jina la Yesu, iniache kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho ya mateso iniache.
Roho ya mateso
Haya, piga mikono, kemea roho ya mateso.
roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka, roho ya mateso ondoka kwa jina la Yesu.
Inaitwa kuzimu, kemea roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso. Kitu cha tatu ambacho natamani utapatwa na kizunguzungu. Kizunguzungu. Inaitwa yes, kizunguzungu.
Kizunguzungu tu ndio hiyo. Yes,
Ni kitu cha tatu. Kile kizunguzungu ni kwa nini? Akichelewa kuzaa, vurugu za nyumbani zikipita na maisha yake pia, atakuwa kama amechanganyikiwa. Siku moja anaenda kwa barabara, gari inafanya nini? Ina maana hii mguu inafika kwa barabara, wanaiblock.
inachanganyikiwa.
Wanaiblock na kichwa kinafanya nini? Kimechanganyikiwa. Nani mwingine mtu kati yetu alishakajiombea kifo? Ulishakasema tu Mungu usiniue. Fanya hivi. Kuna mtu alishakasema Mungu usiniue. Hapa. Fanya hivi. Ulishakawahi sema Mungu usiniue. Kuna mtu alishasema hivyo hapa. Mimi sikutoa usipojitoa wewe.
Haleluya! Yule ambaye alisema hivyo, Mungu usiniue.
Ulishakasema hivyo? Mama, ninakuomba sadaka na maombi ya mafungo ya kuomba rehema. Kile kitu kilikasirikisha Mungu. Hata hivi nikiomba niko naona giza. Niko naona giza upande wako sana.
Giza.
Na Mungu anasema
Watu tuendelee kumtumainia Mungu, kumwangalia Mungu. Inua mikono yako juu.
Ukienda hivyo watu unabii ni kwa ajili ya kujenga watu.
Amen.
Wache hivyo. Mungu ameniambia kile kitu kinaweza mpaka leo ile neno bado inafanya nini? Inakuzunguka na inaweza leta shida. Kwa maana giza inakufuata. Inakuomba sadaka na maombi. Anakamata siku moja na Mungu kile kitu kitoke na kifuta kwangu na kwa watoto wao. Kuna mtoto pale kanisani kwetu ana Mika wa Faida. Michelle wa Faida. Ona kimo ya Michelle. Aliwahi kufunga kamba mtoto wa miaka 5. Alifunga kamba akapanda kwa kisimani. Mke wangu anamjua. Na mama yake nilimwombea akiwa tasa miaka 5 ndio alizaa. Mtoto wa miaka 5 alifunga kamba. Ile roho itoka wapi? Ilikuwa katika anga. Katika jina la Yesu. Hivi mimi nakugusa wewe mama. Kwa heshima zote. Nasikia Mungu anabeba kwa mchungaji baba yetu. Amen. Mchungaji, familia yako ilikuwa na adui wa mwanamke. Kule nyumbani kule, ule mama alikuwa anauza dagaa. Ule mama alikuwa anauza dagaa, ni kati ya mama walikuwa wanauza dagaa kwa kipindi kile. Alikuwa adui wa babako mzazi. Na ninyi wote. Alikuwa anauza dagaa. Na alifanya njama zote za kuharibu familia yako. Ni mama. Alioleka kwa unyumba kwa ile kanisa pale nyumbani kulikuwa na rudia, lakini alioleka hapo ana watoto wake. Akaoleka kwa mwanaume palikuwa na watoto wake na alikuwa anauza dagaa. Unaweza kuwa na kumbukumbu fulani. Kuna kitu alifanya kigumu sana. Lakini nainua mkono kama mtumishi wa Mungu. Mungu, futa hiyo roho isiendelee kushambulia familia ya mtumishi wako. Kwa sababu anakutumikia kwa unyenyekevu.
Yes.
Na hukumu huyo mama na njama zake kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Amen. Haleluya. Madakika bado tukiendelea kufika kwa kuhitimisha, baki tu unamsikiliza Mungu. Unamsikiliza Mungu, kuja unipe tena mkono mara moja. Moja, mbili, tatu. Sema nitaishi. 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 Sitakufa. Agano na mwanamke aliyekufa mimi naifuta kwa damu ya Yesu. Rushe mguu mara moja, rushe mguu, rushe mguu. Moja, mbili, tatu. Nenda huko wewe. Ishi na usirudi tena kule kwa mtu. Rudi na kuondoa kwenye kizazi chake na kuondoa. Raisontakeri. Rababasakeria. Nasikia nguvu za Roho Mtakatifu. Gusa hapa tusema Bwana Yesu. Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Nahitaji
Alipokea Roho Mtakatifu. Pokea hizo nguvu. Pokea hiyo neema.
nguvu za Roho Mtakatifu.
Pokea deliverance. Pokea ukombozi. Pokea roho. Pokea roho. Pokea roho.
Nahitaji
Pokea roho. Pokea neema. Roho akiingia utabarikiwa. Roho akiingia utapata deliverance. Roho akiingia, roho akiingia, roho akiingia.
Yes.
Pokea, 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 pokea. Guswa na roho. Roho akuguse. Usikufe tena uishi. Pokea, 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 pokea neema kwenye ndoa, kwenye maisha, katika uchumba, katika hali zote. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Pokea hiyo. Nakupa roho mara saba. Utabiri, ombea watu wapone.
Yes.
Jaza katika kazi ya Mungu, inuliwa, uone neema. Pokea karama na vipawa. Pokea, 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 pokea karama, pokea, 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 pokea.
Yes. Yes.
Uwe na nguvu katika Yesu. Pokea nguvu katika Roho. Pokea, pokea neema, ombea, pokea raiso, pokea, pokea rakelo, pokea, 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 pokea karama, pokea, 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 funguka, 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 roho zikuache.
Yes. Ndiyo, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Pokea, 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 pokea neema ya Bwana, pokea. Mungu akuokoe leo, pokea ushindi katika vita, pokea safari za nje, pokea baraka roho Zakaria, pokea nguvu za Roho, pokea.
Jina la Yesu.
Za roho, za roho, za roho. Pokea roho akujaze, akupokee, pokea, pokea roho, sikia roho iko hapa. Sikia nguvu za roho zinatembea. Anatembea Yesu. Take it, take it, take it. Pokea, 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 pokea nguvu za roho, pokea, pokea, pokea roho ya majini kuache, majini zikuache, majini zikuache, majini kwenda, majini zikuache, majini zikuache, majini, majini, roho zote za kukupeleka kwa zina, katika mateso, katika mahangaiko, za kukuua, toka wewe, toka nenda, nenda mara moja, nenda mara moja, nenda, pokea, pokea, toka majini, majini kwenda, toroka, majini toroka, majini toroka, mapepo chini, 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 nenda, pokea, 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 receive, pokea, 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 pokea neema. Mungu akusimamishe, Mungu akusimamishe, Mungu akusimamishe, Mungu akusimamishe. Pokea hiyo, pokea hiyo. Mungu akusimamishe. Magonjwa mtumbo ikuache, magonjwa kuache katika tumbo, magonjwa toroka. Raito basakeria. Pokea raike santo ewe roba sakaraba rikendorobo saka rapokeria risaposaka tekorosaka rikendorobo rikayandaraba rosa yandorobo rikeyandaraba rosankeria rababababa. Natangaza kama nabii, kama nabii, nakupa nguvu za unabii, nakupa nguvu za uzima. Ishi usikufe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raibo Santa, sikia moto hiyo inaingia kwako, hizo nguvu zikuingie, hizo nguvu za kimadhabahu. Mungu wa madhabahu akuguse, Mungu wa nabii akuguse, Mungu wa mitume akuguse. Pokea, pokea, pokea. Endelea kuita Bwana, endelea kuambia Yesu nakuhitaji, endelea kusema Yesu nakuhitaji, endelea kusema Yesu nahitaji nguvu zako, endelea kusema Yesu nahitaji nguvu zako.
Tunakuhitaji Baba, Roho wa Mungu, tunakuhitaji, tunakutaka Roho wa Mungu, hitaji Roho wa Mungu, tunakuhitaji
Rando wosekeria raibo saya Isanto, roho ya mateso ikuache binti yangu.
tunakuhitaji Roho wa Mungu,
Ita Yesu, mwambie Baba, nijaze leo siku yangu.
tunakuhitaji,
Mwambie Yesu, nijaze leo siku yangu. Mwambie Baba, nijaze leo siku yangu.
nijaze leo ni siku yangu, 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 nijaze leo ni siku yangu,
Nijaze leo ni siku yangu. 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 Sema na Baba, sema na Baba, sema na Baba. Oh, Baba Sekeria, Mungu anayetumia watu wake akutumie kwa kiwango ya njaa.
nijaze leo, nijaze
Mungu wa manabii na mitume, huyo anakuja kwako.
leo.
Araito santa airobo sakaraba, moto ya Bwana iwake kwako, karama na vipawa. Pokea ripo sakeria, pokea, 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 pokea. Mungu wa maagano, Mungu wa uzima, akuinue leo toka shimo ya walozi na wachawi. Pokea nguvu. Tabiri, ona maono, nguvu za Bwana zikuguse, furaha ya neema ikujae na kupa ushindi. Rai Santo.
Haleluya, haleluya,
Endelea kumsikia Mungu, endelea kumsikia Mungu. Wamama waguse kwa tumbo zao, wamama waguse kwa tumbo zao.
haleluya,
Niko nataka kuwapisha roho ya kansa, roho ya mauti na kuzimu. Raibo Santo,
haleluya, haleluya,
Rai Santo, weka mikono kwa tumbo tu. Ribo saya kerina. Kansa ya matumbo tumbo, kansa ya mkono uterus, kansa ya kuua wamama, ya kushika matiti na tumbo za wamama. Ewe roho ya kansa, ewe ya uchawi, ewe roho ya uchawi inayoua wamama, inaua future ya watoto wao, inaua maisha yao. Roho Isaya,
haleluya, haleluya, haleluya.
endelea kusikia nguvu za Bwana. Achilia mkono wa Bwana kugusa huyo. Yesu anagusa, Yesu anagusa, Yesu anagusa, Yesu anagusa, Yesu anagusa, Yesu anagusa. Haleluya, haleluya. Kila kitu kilichokula tumbo yako, kinakula tumbo yako. Yesu anagusa huyo, huyo. Roho ya kuote, roho ya kuua, roho ya mateso, roho ya maumivu, roho ya shetani, roho ya mauti.
Askofu ili na mimi nipate neema, nifunguliwe mateso ya wachawi iliyofunga nyumba yangu, inayofunga jamii yangu, naifungua leo kwa maombi hii.
Naungana na Mungu wa askofu ili ya kwamba nipe neema, nifunguliwe mateso ya wachawi iliyofunga nyumba yangu, funga jamii,
Nafungua, nafungua.
nafungua.
Haleluya. Sikiliza Mungu. Punguza sauti kidogo huko. Nataka mtu mmoja msikie Mungu. Sasa tunataka enda Golgotha kwa dakika moja. Mlishawahi ona filamu ya Yesu? Wote tulishaona. Uione katika roho. Ona vile Yesu wanamleta kwa Pilato, wanamhukumu kifo katika roho, wanasafiri naye kwenda Golgotha. Ona hiyo safari katika macho ya kiroho.
Asante kwa meza umetuandalia. Mbele zako kuna damu ya Bwana Tunashukuru, oh my Father, hii ni damu uliyomwaga pale msalabani, ukasema kwamba ondoleo ya dhambi, ukasema kwamba tutafuta chochote adui alikuwa ameandika kinyume na maisha yetu dunia hii.
Binti yangu, njoo kusongesha kidogo. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh? Milka, nani wa familia yako huko? Mtu wa familia yako nani? Wako wengi akina nani? Dadako nani?
My God, tunakuja kwa imani kwamba meza ya Bwana ni adhuhuri ya leo, tukisema ni asante kwa damu ya uhai, damu ya ushindi, damu inayonena kushinda damu ya Abeli, damu inayoshinda damu za ukoo, ya kukosa kazi, ya ndoa, watoto.
Yuko wapi? No. Hapa hakuna mtu wa familia. Sasa sikia. Ha? Huwa watoto tu peke yako. Wewe una roho ya mateso. Una roho wewe una roho ya mateso, ya mateso, ya mateso.
Tunasema ni asante. Yeyote anaingia katika meza ya Bwana hii, Jehova, damu hii inatuingiza katika agano ya wokovu, agano ya maisha ya milele, agano ya ushindi, my Father, agano ya kuinuliwa, agano ya kuwa na afya njema.
Umefanyishwa maagano na majini. Huyu dada yuko hapa lakini yuko tena chini ya maji. Wakati mwingine unaona joto Nairobi siku hizi ni joto kubwa. Lakini wewe ndani yako wewe utakuwa ni baridi inapanda.
Ni kwa sababu za damu yako unaondoa vyote adui amepanda ndani mwetu, my Father, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kuamini.
Ha? Wakati mwingine kuna baridi fulani inaingia. Wewe hata kwa ndoto ukilala haulali peke yako.
Asante Jehova kwa mwili yako, kwa mapigo ya mwili yako tukapokea uponyaji pale msalabani.
Huwa unalala lakini kuna jini wanakuwa hapo. Wewe ukiwa mkali mtauana.
Ukasema kwamba tukule mwili yako na utavaa damu yetu, my Father.
Unaona wewe unakaa lakini una roho kama ya kidume.
Wanao wanaposhiriki meza ya Bwana, tunatangaza kwamba Kristo aliye Yesu ameketi kuume pa Yehova akitawala na afya njema, akitawala na Roho Mtakatifu.
Ha? Hutaki kuonewa. Yaani ana roho ndani yake kama mwanaume tu hivi. Yaani huwezi mkuja kujia tu. Yaani unajisimama hapo huwezi kumleta leta. Hiyo roho kuna majini ambazo zimekushikilia.
Tunakemea maroho zote, tunakemea mapatano zote, tukizivunja, tukiziharibu ndani ya maisha yetu, my Father.
Sikia niseme na wewe. Unaweza kupata 200, 200. Unaweza kupata 200 hapa.
Popote kumekalishwa, my Father, au kupangwa na maisha ya watu wako, tunatangaza uhamisho kupitia damu ya ulioshinda mwili wa Kristo.
Leta. Basi wewe subiri, nitaipeana kwa niaba. Sema Yesu. Sema Yesu. Yesu, uniokoe.
Tunatangaza kuunganika na mema na baraka na ushindi ya Bwana na wokovu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Hizi majini zisinifuate. Nataka kuwa huru toka kwa kizazi changu, toka kwa viungo vyangu vya uzazi.
Tunaomba na kuamini. Sema amen.
Nafunga njia zote unazozipitia.
Amen.
Pokea moto kwa jina.
Haleluya. Tunaweza kaa basi, tunaweza kaa sawa tu. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote, yote.
Unaona jinsi macho yako yanavyoendelea Navunja hii roho. Navunja hii roho, hutanitisha wewe shetani. Kwenda. Kwenda, hutanitisha. Kwenda mwache. Kwenda mwache. Kwenda mwache. Kwenda, kwenda mwache. Umwache. Umwache. Hutampeleka kwa mabaya.